Iluxmoney jana ameposti video alikuwa na Diamond.
Na Diamond Platnumz Nimeona.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo yule ni mtu wa kumpatia respect na heshima inatakiwa iwepo, kwa sababu na imani vijana wengi tushafika da, ushakutana na Diamond, ushawahi kumuona labda kidogo ni kupambana show, anaenda kufanya sehemu fulani hivi na hivi, lakini akakutana naye na wakapana nini mkono.
Na kumheshimu sana. Ah, sijawahi hata kumuona. Wana
Kwa hiyo Iluxmoney watu wanatakiwa kumheshimu.
ni wa kumheshimu. Ni wa kumheshimu sana.
Watu wanatakiwa kumheshimu. Nyago Man akienda kumfanya Dogo Zuku kama mke, inabaki nguvu ya Nyago Man yeye peke yake.
Yeye peke yake, ina maana akimfunga sana wanakuwa wasikiki wote.
Sasa yani anapotea.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yeah. Mimi naitwa Songro. Kwa jina lingine mitaani watu wanazoea kuniita vuguvugu, yani mtu wa vuguvugu. Siwajua juu sana, siwajua chini, yani mimi nakuwa mtu wa kati, ndio nakuwa vuguvugu. Sichemkaji wala kwa baridi. Ila hapa tumekuja Benety Media kwa ajili ya kuja kujibu maswali au kuangalia mtazamo wa Kempo kulingana na mazingira mengine mengine. Lakini tuna imani tuko Benety Media. Asante sana.
Yeah. Na mimi kwa majina naitwa Bennett au Baba King ndio jina maarufu. Tumekuja hapa Benety Media kwa ajili ya kujibu maswali ambayo tumeandaliwa kwa kudadisi kempo yetu inavyoelekea. Ya, iko hivyo.
Ya, kulingana na maswali, najua maswali yako hapa tutakuwa tunasoma ndio tunadadisi, tunasoma tunadadisi.
Yeah.
Kwa hiyo tunaanza na swali la kwanza. Swali la kwanza limesema, kwa maoni yako unahisi ni kitu gani kinasababisha ongezeko la masingomaza hapa Kempo?
Ongezeko la masinema.
Sawa, kwa mtazamo wangu mimi kama Songro, kwa mtazamo wangu naona sababu kubwa sana ya masingomaza hapa kambini ni kutaka kucheza nyimbo na kabla nyimbo yenyewe haijaanza. Kulingana na nini? Kuna watu mnakutana nao mpirani, haswa wanawake, yani haswa wanawake sana kwa akili mbovu. Mnakutana mpirani kwa mfano, anamuona mtu amevaa kama sharubaro nini, pengine akapendana naye kulingana amekutana mpirani au kwenye baa. Na ndio sababu kubwa sana ni baa na mpira ni ushawishi mkubwa sana kusababisha mpaka kambini kuwa masingomaza kwa mtazamo wangu. Kulingana na nini? Mtu unaweza kukutana naye mpirani, pengine akaja amevaa nguo ya kuazima au akakuwa na issue zake, anajua yeye anaishi vipi au anaishi zake ba, ukaja ukapendana naye, ukampenda nini, akakubebesha mimba, ukatamani kuolewa naye au akakuoa, mkaenda nyumbani mkaanza kuishi. Lakini baada ya kuona life yake anavyoishi kule nyumbani kwao au pale kwenu ambapo mtakuwa mnaishi nyinyi wawili, ni sababu mojawapo ya kufanya mtu akashindwa kuishi pale, akarudi nyumbani kwao, akaenda kwa single mother. Kama mtazamo wangu mimi, sababu ya kwanza.
Sawa.
Yes.
Ya, nimesikia maoni yako na mimi inabidi nizungumzie kuhusu ulivyosema.
Ndio.
Na mimi nahisi ongezeko la masingle mothers inatokana na kujijenga kwanza kwenye life ya mwanzo.
Ndio.
Unakuta unaweza ukashawishika na mwanamke, sawa, ukaamua umweke ndani, umuite mke, lakini kuna mazingira ambayo anakuwa ameyazoea tofauti na unavyofikiria.
Ndio.
Umeona bana, unamchukua unamweka ndani kama mke, ina maana kuna namna fulani utakuwa kama unamzoea yale mazingira yake asiyafanye kutokana na nini, yupo ndani.
Kama vile amezoea kwenda baa,
Ehe, kama baa, umeona bana, kuja achia, ina maana mazingira kama hayo.
anaweza kuvaa suruali, vipensi.
Ehe, hivyo yani.
Ndio.
Unakuta labda alizoea sana kusafiri. Kuna namna fulani unakuwa kama umemfunga, naona yale maisha hayaishi vizuri. Umeona bana, anakuwa anakusababishia matatizo mbalimbali. Umeona bana, unakuwa unamuona yani njia tofauti na ulivyokuwa umemfikiria.
Ni kweli.
Umeona bana, kwa anachukua hatua, anarudi nyumbani. Umeona, anakaa
Na mpaka ndio kwa single mother.
mpaka anakuwa single mothers. Umeona, anakuwa anazalia nyumbani. Umeona, unakuta kwenye kichwa hakuna namna tena anafikiria kuolewa, anataka aishi tu maisha yake.
Ni kweli.
Yeah, iko hivyo. Nafikiri swali tumelimaliza ndugu yangu.
Sawa. Hapa kuna swali ni nyingi sana.
Tuchukue ipi kati ya hizi?
Chukua tu yote ile ambayo tumetoka tuchukue.
Tuchukue blue tena. Nyago Man ameposti kuwa siku si nyingi anafunga ndoa. Unahisi ni mwanamke gani atakayefunga naye ndoa? Yeah. Nyago Man, mimi ninavyomuelewa Nyago Man, Sijawahi kumuonaga na mwanamke mwingine tofauti na Dogo Zuu. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu nahisi Dogo Zuu ndo atakaye kuja kuwa mrisi wa wale wengine.
Unajua ni kweli kuhusiana na Nyagomeni, kwa mimi kabisa ninavyofikiria naona atakuwa ni Dogo Zuu. Na kama sio Dogo Zuu, kama kuna mwanamke mwingine ambaye atakuwa labda anadanganywa na Nyagomeni, kwa atakuwa ni yeye, na yeye atakuwa amedanganywa.
Mimi nahisi ni Dogo Zuu.
Atakuwa ni Dogo Zuu. Kwa hapa atakuwa ni Dogo Zuu.
Dogo Zuu.
Uhakika ni Dogo Zuu. Kwa mtazamo wetu sisi ni Dogo Zuu. Sawa Dogo, unaweza kusoma swali nyingine hapo.
Kwa mtazamo wako unahisi Nyagomani kumleta Dogo Zuu nyumbani kwake ni kwa ajili ya kazi au kuna mambo mengine? Upi mtazamo wako? Ya, vizuri, swali nzuri sana. Mimi kwa mtazamo wangu Nyagomani na Dogo Zuu. Wanazungumziaje hili swala? Ngoja nilirudie.
Unajua sawa.
Kwa mtazamo wako unahisi Nyagomani kumleta Dogo Zuu nyumbani kwake ni kwa ajili ya kazi au kuna mambo mengine? Swali lilisema Nyagomani ana mpango wa kufunga ndoa.
Wa kufunga ndoa.
Swali ambalo tumetoka kulijibu hapa.
Sawa. Na
Mimi nahisi ni ndoa.
ya sasa yani kama mimi ninavyofikiria hili swali, kulingana nyumbani kwake ni kwa ajili ya kazi au kuna mambo mengine?
Amemleta kama mkewe, ina maana atakuwa mkewe.
Kwa mtazamo wangu, wale kwanza ni watu wa kazi, ni wasanii.
Kwanza wenyewe wawili ni watu wa kazi.
Maisha ya sanaa ndio inasababisha wanaishi pamoja. Na kuna uwezekano akamleta, lakini kwenye kumweka kama mke ndo asilimia nyingi kama mtazamo Nandy na Billnass, kwa sababu kuna asilimia za kutosha ambazo Nandy kuanza kuishi na Billnass kuna vitu vilipungua sana kwa Nandy.
Nandi na Billnass
Unasikia? Kwa hiyo inawezekana ikawa kama hivyo, kama mimi ninavyoona. Unaona?
Hapo.
Hao wanakuja kuishi kama mke na mume kwa mtazamo wetu.
Mke na mume.
Yes. Hapa kuna swali nyingine. Kwa mtazamo wako, Iluximani ni mtu wa aina gani?
Aya, mimi naanza kulijibu hilo swali. Iluxmani kwanza Instagram nahisi anaitwa Iluxmani msanii mkubwa kama sijakosea.
Ndiyo.
Ina maana mimi nimemjua kama msanii.
Ndiyo, ni kweli.
Alafu kwa namna nyingine naweza kuongea kama ni content creator.
Sawa?
Kwa upande wangu.
Ndiyo, unajua kama mimi kwa kumdadisi Iluximani, mimi kwanza Iluximani nilikuwa sijasikia nyimbo yake hata moja. Nisikudanganye. Kuna nikiingia hata TikTok, nikiingia Facebook, wapi, nasikia kuna nyimbo yake moja hivi anakuwa nyimbo kama nakupenda, kama nyimbo yake fulani, kama nakupenda kama nini.
Nishawahi kumsikia sana. Ni nyimbo ya Kiswahili.
Alafu ile nyimbo ni nyimbo nzuri. Lakini sasa Iluximani ni mtu fulani ambaye kwenye kumdadisi kunahitaji kichwa kitumia akili nyingi sana.
Namkubali sana.
Yaani sielewi kama ni mtu wa upande gani sana.
Ni msanii.
Ni msanii, ni msanii.
Iluxmani msanii mkubwa.
Ni msanii mkubwa. Lakini kwenye mambo ya mtu mpaka aitwe msanii si ni mwimbaji. Ina maana mpaka uwe mkubwa nyimbo zako zile zinasikika.
Msanii ni mwanasanaa.
Si msanii wa kuimba, yeye anaimba. Anaimba.
Na anafanya content.
Na anafanya sawa. Lakini sasa kwenye kumdadisi kwamba yeye kabisa ni mtu wa, yani ni mtu wa upande gani?
Tumwekee upande gani?
Yaani yeye Iluximani ni mtu wa upande gani? Mimi sijui Iluximani ni mtu wa upande gani zaidi sana.
Yaani mimi kwa mtazamo wangu Iluxmani ni content creator alafu ni mwimbaji.
Haya, na mimi nakubaliana na wewe.
Hapo.
Haya, poa poa. Sawa.
Chukua swali lingine. Upi ushauri wako kwa mabinti ili kuepukana wingi wa masingle mothers hapa kempo?
Kwa mimi, kwa mtazamo wangu, wanawake kwanza ni watu ambao kidogo uelewa unakuwa ni mdogo sana. Na sisi wanaume ndio tunakuwa na ushawishi mkubwa sana wa kuharibu wanawake. Ndio kwa maana serikali inapochukua jambo inawafungaga sana wanaume, wanawake wanabaki nyumbani.
Ndio. Viumbe dhaifu wangu.
Yes, sasa ili waepuke kuwa masingomaza wengi sana, ili waepuke kuwa masingomaza wengi sana, wajaribu kuwa na respect ya vitu fulani.
Mipaka.
Yani wawe na mipaka na vitu fulani. Kama nini yani? Unajua shida ni moja. Unaweza kumtazama mtu kwenye mtandao, kwa mfano kama Iluximani, kwa mfano sana mke anaishi maisha yake labda pengine ambayo ni ya kuchangamka, anatafuta hela kwa mtandao, nini yale mazingira. Kuna vijana wengine ambao hapa kambini wapo hivyo, tofauti na Iluximani.
Ndio.
Wanakuwa wanachukua vitu vingi sana ili kushawishi wanawake.
Sasa wanawake wanajikuta kwamba hata mwanaume awe ni nani, yeye anaangalia yuko vipi.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Alafu ukimletea, ukienda Dar es Salaam ukirudi ukimletea dira, kama ni dira 8,000, 25,000, unafanya nini?
Mm.
Unapambana kule, unapiga watu wa Ulaya, unamletea kidogo 70,000.
Ndio. Ah. Mm.
Anapokuja kuingia kwenye, anapokuja kuzama kwenye penzi, hata familia anakuwa elewa. Watu wanaweza kumkataza, bana wewe tunakwenda dada yetu hivi na hivi, hata hayo mazingira nini. Na hao vijana wengi ambao wanafuga fuga rasta, sio vijana sana, sio vijana wengi sana wa kuwaelewa na kuwaamini.
Akina nini? Akina wewe.
Unajua ni ukweli.
Eh.
Vijana wengi sana wapo hivyo. Na ni mojawapo ya wanawake wengi sana kwa masingle mothers hawaangalii wataishi vipi na wanaume au kuna mwanaume gani wa kuishi naye. Yaani anatakiwa wewe unaangalia wanaume wa kuishi nao. Unasikia? Asifai kusikia ti kwa mfano, Baba Kinge amenipigia simu.
Mm.
Ni Baba Kinge. Ataninunulia nyama huyu.
Ya, bwana bwana.
Ataninunulia nini? Unaenda kuzama.
Mm.
Sawa, utazama, lakini utabaki kuwa single mother. Lakini unapokuwa unaenda kuangalia, unapoenda kwenye swala la mapenzi, jaribu kuangalia vitu viwili vikubwa.
Mm.
Angalia mtu aliye na utu. Yaani angalia tu, hata kama wakikwambia hawana usiwe tembea usiku na wazazi wako, lakini yeye anakuwa anakuambia ni wanani hao? Twende zetu hata usiku. Mnatoka mnafanya nini?
Ya.
Mnaenda. Anakuta tu nafoka, unakuwa unavaa vitu vya bure bure nini, anakushawishi anza vaa hivyo hivyo ndio vizuri. No. Hao watu sio watu wazuri wa kuishi nao. Watakufanya unakuwa single mother kesho.
Ya, kwa mtazamo wangu mimi, kwanza mume au mke bora kutoka kwa Bwana.
Ni kweli.
Umeona, alafu mtu ukiamua kuolewa, jijenge kama mke wa mtu ili kuepukana na hivi vitu tulivyoulizwa hapa.
Sawa.
Alafu kitu kingine, na wewe mwanaume ukiamua kuoa, maana mwanaume dini inaruhusu wanne, Waislamu tunaruhusiwa wanne.
Ni kweli.
Umeona eh? Kwa hiyo unatakiwa tu ishi na mke wako kama mke wako. Umeona? Hutakiwi kuishi na mke wako kama, yani tuseme kama demu wako. Ah. Umeona? Ili kupunguza uwepo wa masingle mothers, ina maana wanawake ukiamua kuolewa ishi kama mwanamke kuolewa, na mwanaume ukiamua kuoa ishi kama mume wa mtu.
Ishi kama mume. Ni kweli.
Yeah.
Unajua vijana wengi sana tunakuwa tunajisahau.
Tunajisahau ndio.
Unakuta yaani mwanamke anajitoa, mimi nataka niolewe na nakuja kuolewa.
Mhm. Aha.
Unakuta unakuwa unabaki na 10,000 labda kwenye wallet, unaenda kaa nayo bar, kunywa pombe, mke wako anakupigia simu, hapa na huku watoto wanasikia njaa.
Ndio.
Na ushawishi mkubwa sana wa kusababisha watu wanaingia kwenye maisha ya kuhangaika.
Yeah, na ndio maana nisema kila mtu ajijenge kama alivyo ili kufanya ndoa zidumu au ziishi kwa muda mrefu.
Unaona, lakini ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa nafikiri swali tumelijibu hivyo.
Yes.
Swali lingine chukua. Single mothers ni mtu wa aina gani?
Single mother ni mtu wa aina gani?
Ya, mimi nitaanza kujibu.
Ni kweli.
Kwa mtazamo wangu single mother ni mtu aliyewahi kuolewa. Sawa? Alafu akazaa, si maza ipo hiyo. Na akaamua kuanza kuishi maisha yake. Ina maana yeye binafsi ndo single mother kwa mtazamo wangu ninavyoelewa.
Ni kweli. Ndo, yani hiyo ndo single mother kuiadisia ni kweli. Yaani mtu aliyezaa alafu anaishi maisha yake kwa mwanamke.
Ameamua kutoka.
Yaani aliolewa kwa mfano, akatoka kwenye ndoa, akaja kuishi maisha yake.
Ameamua.
Akawa single mother ila ako na watoto.
Okay.
Ya ndo hivyo. Hiyo itakuwa ni single mother ni hivyo.
Single mother.
Ya, ni mtu wa aina hiyo kabisa.
Basi sawa, ina tuchukue swali lingine.
Ni kweli. Okay.
Kwa kazi anayoifanya Iluxmoney, unahisi watu wanampa heshima inayomstahili? Nitajibu tena mimi.
Ni kweli.
Kwa mimi nampa Iluxmoney heshima inayomstahili. Kwa nini? Anatuwakilisha vizuri nje ya kempu yetu. Sawa, eh? Anafanya kempu inazidi kuwa inaonekana ina vijana wanaojituma.
Ni kweli.
Kwa mimi nampa heshima inayomstahili, lakini sijui kwa wengine au kwa wewe unampa heshima gani?
Sawa, Iluxmoney kwa mimi pia na mimi nina asilimia kama 60-70 za kumrespect sana yule jamaa.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani lakini tunavyopitiaga kwenye mitandao yake, japokuwa kuna watu unajua, yani sehemu zote zile, yule mtu ambaye anafahamika anafanya kitu ndio mtu wa kudadisiwa kwa ubaya, ili mtu aonekane kwamba ametoa comment.
Inapokuwa. Mm.
Tumeona kama juzi kama ni jana ameposti video alikuwa na Diamond.
Na Diamond Platnumz nimeona.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo yule ni mtu wa kumpatia respect na heshima inatakiwa iwepo, kwa sababu na imani vijana wengi tushafika da, ushakutana na Diamond, ushawahi kumuona labda kidogo ni kupambana show, anaenda kufanya sehemu fulani hivi na hivi, lakini akakutana naye na akapana nini mkono.
Na kumheshimu sana. Mm. Sijawahi hata kumwona. Bwana.
Kwa hiyo Iluxmoney Watu wanatakiwa kumheshimu.
Ni wa kumheshimu. Ni wa kumheshimu sana.
Watu wanatakiwa kumheshimu. Yes, anapambana sana kijana wetu.
Anapambana sana kijana wetu.
Ni kweli.
Chukua swali lingine. Kiasi kikubwa ambacho umewahi kumuonga demu wako ni kipi? Oh my lord.
Oh, hatari.
Mimi sio mtu wa kuonga sana, wewe jibu. Mimi sio mtu wa kuonga.
Ya, unajua watu wanatofautiana mdogo wangu. Na kama watu wanatofautiana kwenye kuonga mademu, mimi siwezi kukumbuka kiasi gani. Nisidanganye. Siwezi kukumbuka kiasi gani. Lakini kwenye kuonga nishai kuonga kiasi gani hivi kabisa. Dufu. Mimi na miaka mingi tokea nioe sikumbuki kabisa kama nishai kumuonga mwanamke.
Mimi mwenyewe tu. Mimi kipindi nimeoa.
Ai, ni swali kidogo. Mademu watatusamehe. Tumesahau.
Unajua tatizo liko hivi. Mimi kipindi nimeoa kwa sababu mke wangu alikuwa demu wangu.
Ni kweli.
Kipindi sijamuoa. Na kipindi hicho uwezo wangu ulikuwa 20,000. Kwa hiyo siwezi kutoa 20,000 nikampa yote. Mwenyewe anajua.
Si tumeoa kipindi hatujafika hata kwenye vuguvugu, bado sisi ni wabaridi sana.
Kabisa. Ni wabaridi kabisa.
Tumeoa mwaka 2021, miaka mitano misita.
2021. Sasa miaka 5.
Kwa hiyo ni zamani.
Sikumbuki. Hicho kiasi sikikumbuki.
Ndio kiasi kidogo kimepiga chini, lakini wa mademu zetu au wake zetu tuliongaga 10,000, 7,000, kikopo akitaka kirimu kikopo cha 5,000, 4,500 ndio kile kidogo.
10,000 ndio ilikuwa uwezo. Alafu umenuna sana. Ilikuwa ni 7,000 kipindi kile. Yaani ndio hivyo imekuwa complete.
Yes, ni hivyo. Na tibe kama ziko na bei gani kipindi kile?
Poa. Hivyo
Ni hivyo.
ni msanii gani unamkubali sana hapa kempu? Nyagomani.
Unajua kwa sisi wafuga rasta, kwa sisi wafuga rasta, kwa sisi wasela, kwa sisi wasela lazima tulale na Nyagomeni.
Namkubali Nyagomani. Namkubali Nyagomani.
Lakini kama kuna watu ambao wana ndevu zao ni watu wazima wataenda kwa Diki au Sreka.
T-Boy Striker.
Lakini sisi bwana, sehemu za vibe nini tuna vibe kwa na Nyagomeni bana.
Wanajua wenyewe mimi namkubali Nyagomani.
Hata mimi namkubali sana Nyagomeni.
Namkubali Nyagomani. Ni mwanamitindo gani unamfanya kama kioo kwenye staili yako ya kuvaa?
Unajua mimi sijaelewa wana mitindo. Humu kambini kuna wana mitindo kabisa ambao nawafahamu.
Wapo. Wapo. Ila hajauliza kempo, ameuliza mwanamitindo gani.
Wana mitindo gani? Yaani so sisi tuna disi camp, sisi tuna disi camp.
Ila mimi nazungumzia hapa kempo na Dadisi kempo.
So nasema hivi kuna wana mitindo ambao kidogo unawaelewa kama nani?
Mshikaji wangu T-Boy.
Kama T-Boy ni mwana mitindo ambao namkubali sana.
T-Boy. Namkubali T-Boy. T-Boy namkubali.
Akina T-Boy, mimi T-Boy unajua mimi si
Hujampata?
T-Boy na sura kama Betro kama wapi? Ya, unajua
Ni mwanamitindo T-Boy.
ni mwana mitindo eh?
T-Boy ni mwanamitindo, namkubali.
Kuhusu swala la wana mitindo limenichanganya kidogo. So unajua kuna watu kidogo kwenye hayo mambo ya mitindo wanashindwa kuelewa vitu fulani. Unaelewa, kwa sababu ningetakiwa kwanza kujua kwanza wana mitindo, nitajua kwanza mmoja wa watu ambao waelewa wana mitindo hata watano ambao nawafahamu.
Mimi namjua T-Boy Fazila.
Kuna mtu T-Boy tu, hakuna mwingine.
T-Boy namfahamu.
Ina maana huyo T-Boy atakuwa amepita wewe.
T-Boy amepasa.
Sababu atakuwa amepita. T-Boy kidogo, so tumekupatia respect wa T-Boy.
Ni msanii gani wa muziki unahisi anapuuzwa lakini ana kipaji kikubwa?
Msanii gani ya kambini hapo? Camp.
Maskani hapo.
Anapuuzwa lakini ana kipaji kikubwa.
Kwa mtazamo wangu mimi,
Kipaji kikubwa.
kipaji kikubwa. Mimi nitaka watu wampe sana Bidobido Star masikio. Naonaga anajua kuimba sana. Ana kipaji kikubwa sana Bidobido. Ana sauti nzuri, anajua kuandika.
Lakini hapuuzwi. Unajua dogo lako anakubalika hivyo.
Lakini anatakiwa apewe heshima inayomstahili.
Inatakiwa ongezwe kidogo kwenye Bido Bido Star.
Aongezwe pale alipo. Bidobido namkubali. Kwa mtazamo wangu Bidobido.
Msanii gani eh? Msanii gani kabisa? Mimi kuna wasanii fulani nikusha kapenda hapa kambini. Sioni kama ni nani, ni mwanamke, ni mwanaume.
Nani?
Stasha.
Sasha anajua, Sasha anajua.
Stasha, Stasha. Yule demu anajua.
Anajua sana ndio.
Inatakiwa watu wamuongeze speed kidogo. Yule demu kwa mtazamo wangu kuna Bidobido na yule Stasha. Ndio Stasha.
Sasha anajua.
Wale watu wanajua, inatakiwa watu waongeze kidogo kwenye kuwaheshimu, wawapeleke mbele kidogo.
Basi sana.
Kweli.
Tukue swali lingine.
Una tuzo ya comedian bora wa mwaka, mshindi awe mmoja kati ya Mama Zuu na Gatuso. Unahisi utampa nani?
Hapa kwa mimi nitaanza mimi hapa. Bana mimi Gatuso. Mimi nalala Gatuso kwa sababu Gatuso hata nikisikia hivi na yani nikiwa nasikia hata audio siangalii video, ananifurahishaga sana. Gatuso upande wangu mimi.
Yeah, wote wanafanya vizuri ila tuzo inatakiwa ipewe mtu mmoja.
Yes. Yes, wote wanajua ndio maana wanapambanishwa.
Kwa hiyo mimi mwenyewe naanguka na Gatuso.
Yes.
Naanguka na Gatuso Wanyaga.
Gatuso kabisa. Swali la mwisho hilo.
Swali la mwisho. Ikitokea Dogo Zuu kuolewa na Nyagomani, unauona wapi mziki wake kushuka au kupanda?
Muziki wa Nyagomeni au muziki wa Dogo Zuu?
Mziki wao.
Muziki wao.
Yeah. Yeah, kwanza mimi ninavyoelewa Nyagomani akiamua kumweka Dogo Zuu kama mke, kama mwanamke kuolewa, kuna namna Dogo Zuu atakuwa amempunguza.
Yes.
Na ninavyoelewa nguvu kubwa ya Nyagomani ni Dogo Zuu, ina maana wanapelekana wote wawili.
Ni kweli. Yeah.
Yeah, kwa hiyo wasipofanya bidii au kujijenga, umeona bwana, na kuendelea kupambana pale walipokuwa, na imani mziki utashuka wakiamua kuishi kama mtu na mke wake.
Mke wake. Yeah, kwa mimi nitatoa hadithi kidogo, utakuwa so mrefu sana. Lakini unajua mimi ninapokuwa natazama kapu ya Diamond na Zuchu, ndio ninapokuwa natazama kama Nyago anakuwa amekopi kitu fulani katika ile ndoa.
Nyagomani Dogo. Ndio.
Sasa unajua akija kumwoa kwa mfano akiwa mjamzito, unajua kuna shughuli mbalimbali ambazo Dogo Zuu atakuwa amefanya amepungua.
Amepungua ndio.
Sasa unajua wale watu wanataka boostiana wote.
Wote wakaribu.
Nyagomeni alipiga nyimbo It Is My Time. Ni nyimbo ambayo iliendaga viral, ilipeleka hadi kina Dogo Zuu akasikika sana. Ukija hapa kambini sasa hivi hakuna nyimbo ambayo ilikuwa imekaa, wanawake walikuwa wanitaka sana kama ya Dogo Zuu, kama bwana ni naye.
Okay.
Inaitwa kama nyimbo gani ile jina nisahau kidogo. Unaona nyimbo ile? Yaani nyimbo ina trendi, sio tu Dogo Zuu, mpaka Nyagomeni ameenda.
Ana trend nzuri.
Sasa akienda kumfanya Dogo Zuu kama mke, inabaki nguvu ya Nyagomeni yeye peke yake.
Yeye peke yake, ina maana akimfunga sana watakuwa wasikiki wote.
Sasa yani anapotea. Yani kuna vitu vitapungua kwenye ile asilimia kama ni 70, unaweza kupunguka hata 20 au 30, kwa sababu wenyewe tu wanasapotiana kwenye kupelekana juu. Kwa hiyo hawa watu wakiishi, kuna uwezekano wa asilimia kama 20 za kupungua wakiishi kama mke na mume kabisa.
20 zikapunguka.
Kuna kama asilimia 20.
Tatizo sio kuishi kama mke na mume, ila akimfunga kama mke.
Si ndoa akiishi kama mke na mume, ina maana akienda kuishi tu kama mke wake, anampikia na kama mke wa nyumbani, hapo kuna asilimia 20 za Nyagomeni kupungua kwenye spidi ya muziki.
Ndio.
Lakini akifanya tu awe mke wake, lakini wawe si kuna mtu anaweza kumwona ili awe sana huru mzuri, ni yule mtoto wa watu.
Ndio.
Labda kusema ucho wabembe, ucho mwenye tata tu mwana vile, nini, lakini yeye kumuoa sasa, akawa na ule uhuru wa kufanya naye kile anachokitaka kwa sababu anakuwa ni mke wake.
Ndio.
Akifanya hivyo basi mziki tena utafanya nini?
Utaendelea.
Utaenda kwenda, utazidi kwenda juu.
Maana wanatuwakilisha vizuri.
Wale watu ndo kidogo ndo makingi hapa kwetu kambini.
King na Queen.
King na queen kabisa.
Basi nafikiri maswali tumeyamaliza na tumeyajibu kama hivyo.
Haya bana, nafikiri maswali yes.
Mengine mengi tutaongezana sana kwenye comment.
Sawa.
Umeona bana, maana hakuna anayejua zaidi, ulikuwa ni mtazamo tu.
Ni kweli.
Yeah.
Yes, ndo hivyo hapa tuko.
Benety Media. Mshikaji wangu sana.
Haya bana.